Kwa jamani, kitu kizuri ama pilipili nzuri ni ile inayotoka shambani, haina haja si zile za kwenda kutiwa na madawa, kumeeshwa na madawa. Hii mimea origi, yani peke yake,
Organic, organic, organic.
Organic, yani mambo pambe, eh? Kwa wale ambao hawajui jamani, mimi nauza pilipili.
Siku nyingine nitawachukulia video ya kupalilia. Leo nilikuwa napalilia asubuhi shamba langu. Angalieni
Siku nyingine jamani nitawachukulia video ya kupalilia. Leo nilikuwa napalilia shamba langu. Content leo ni ya nilikuwa napalilia shamba, lakini kuchukua siku nyingine mtaniona kabisa mwenyewe nikilimia limia maneno. Mambo ni naturali, kitu sio mambo na kwenda kununua pilipili kwenye wapi wapi zilizotoka sijui China sijui wapi. Jamani, mambo tayari kama mnavyoyaona ndo haya. Sasa naelekea kutengeneza achari ya ndimu, pilipili pambe. Huyu my daughter, my first born, Amina. Jamani, tuendeni tutengeneze pilipili ya ndimu.
pilipili zinaitwaje? Zaitwaje hizi pilipili?
Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel, Swagali Mrs.Cuppycake. Kwa wale wageni jamani, karibuni sana. Kwa wale wenyeji mliokuwa na mimi toka mwanzo, asanteni sana kwa patience yenu, kwa subira zenu. Jamani, leo nimekuja na mambo mazuri sana. Leo tunatengeza achari ya ndimu, ama wengine wanaita pilipili ya ndimu. Kwa mahitaji yetu leo tutakuwa na mahitaji haya kama mnavyoona, pilipili zetu juzi nilizichuma shambani kwangu. Waweza kuziacha siku mbili, mimi niliziacha siku mbili. Unaona, zifanye kama kukauka kauka vile, na harufu ya zidi kunukia shana. Haya, hapa tuna ndimu. Ziona ndimu hizi, babu kubwa, ndimu na nusu. Hizi ndimu zina maji, mashallah mashallah, kubwa, zina maji mingi. Hizi ndimu nazichuma kwenye shamba langu, mti wangu wa ndimu jamani, mti wa Mrs.Cuppycake hapo nje kwangu, alhamdulillah, na mti wa ndimu. Haya, ndimu zetu, pilipili yetu jamani, hapa tuna chumvi, chumvi no? Chumvi tembe tatu ya vitunguu thomu na binzari manjano. Hayo ndo mahitaji yetu. Dishi letu hili la kuwekea ganda, dishi letu hili la kukamulia maji ya ndimu. Wacha nikwambie, ikiwa ndimu uko radhi, yani ndimu ipate maji mengi, afadhali maganda yawe kidogo, lakini maji yawe mengi, yapite ndimu ile pilipili yako. Tuko na blender ya kusaga yale maji, tutachanganya na hizi pilipili zetu, tusage kwenye blender. Tuna tini yetu hii ya kutilia, unatakikana uwe na ya plastic kwa sababu lazima kila siku uianike juani, kila siku uianike juani pilipili yetu ya ndimu ndo isichache. Ukiacha ndani ya nyumba kikaa tu bila kupata jua itachacha ama itaoza, unajua. Kwa hiyo mahitaji yetu ndo hayo wapenzi wangu. Leo twende tukatengeneze achari ya ndimu, ama wengine wanavyopenda kuita pilipili ya ndimu. Karibuni sana. Thank you. Haya wapenzi wangu, Pilipili zako lazima uzitoe mikia, uzisafishe, usije ukablend hivyo hivyo na mikia yake. Ushaona kama hivi, umetoa mikia, hazina mkia, ziko sawa. Mikia yote waitoa, waifanya hivi, weka kando. Haya, mpenzi wangu, pilipili tayari tushazitoa mikia. Alafu kitu cha kwanza, mwanamke unatakiwa uoshe mikono yako kabla hujashika chakula, kabla hujaingia jikoni.
Kabla hujahandle.
Japokuwa mimi sijawaonyesha, lakini mimi nimeosha mikono yangu, ndimu zangu safi hizi ninaziosha, pilipili zangu hizi naosha, lakini mikono yako lazima iwe misafi unaposhika chakula chochote kile. Kwa hiyo tayari pilipili zangu nishazitengeneza, nishaziosha. Sasa tunakwenda kuziandaa, kuzisaga. Chengine nataka niwaambie kuwa ndimu, maji yanayosagia pilipili ni maji ya ndimu peke yake, hakuna maji mengine. Usitie maji mengine, maji ya kawaida usitie. Pilipili zako, maji ya ndimu, chumvi, kitunguu thomu na bizari manjano. Basi usitie maji. Ukitia maji ya kawaida, ndimu zako ama achari yako ya ndimu itaoza, haitokaa muda mrefu. Ikitengenezwa kama hivi, ishakwenda kuanikwa nje, ianikwa kwa wiki hivi, yajiivia yenyewe na jua. Sasa utaweza kula lile rojo mpaka na ganda, sio wapenzi wangu? Haya wapenzi wangu, sasa tunapata ndimu, tupate maji ya ndimu. Hakikisha maji yanakuwa mingi kushinda ndimu.
Lazima utumie ndimu hii.
Lazima watumie ndimu hizi, maanake hizi ndimu hizi zina maji mingi na pia zina, huwezi tumia limau. Ndimu ndio maana ikaitwa achari ya ndimu.
Waambie tofauti ya limau na ndimu.
Kuna tofauti ya limau na ndimu eh? Limau kama mnavyojua kali,
Basi angalia skrini yako, sio umejisahau kisu yaonekana.
ukitengeneza na limau huwezi kuila, kama vile hii limau halivi, yani ganda lake huwezi kula kama vile unavyokula achari ya ndimu. Ukasema utakula ndimu urojo, lile ganda limau haiwezi. Sasa mimi nitakamua ndimu zangu mpate maji.
Wanaweza gawana mara mbili au mara nne ama ni lazima mara mbili.
Yategemea,
Waeleze, mimi hawanisikia.
mtu yuweza gawanya mara mbili kama wapenda, kama wapenda waweza gawanya mara nne, vile unavyotaka wewe. Nasikia? Sasa ukigawanya mara mbili, mi lakini yangu napendelea kugawanya mara mbili.
Sauti.
Yangu napendelea kugawanya mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa lile ganda moja ama koko moja, ganda lako ile na ile urojo, basi ushatosheka. Lakini ukigawanya mara nne, ganda huwa la wadogo, ganda la wadogo, labda mtu untoa lile ganda moja ule, lakini halitokutosha. Afadhali ganda likiwa hivi upande mmoja huu mkubwa, ushalikata katikati vile, upande huu mmoja ukitoa, basi mashallah, wala cha Ndimu yako ama achari yako ya ndimu vizuri, waweza twalia na kitu chochote, wali, mihogo ya nazi, samaki, viazi karai, miogo ya kukaanga, chochote kile. Mi hupendelea sana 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 sana. Na by the way, wapenzi wangu, mimi nauza achari ya ndimu. Si nimewaambia hapo mwanzo kuwa mimi na mti wangu hapo nje. Sasa mimi huwa nauza achari ya ndimu na naipenda sana, na watu wengi waipenda sana. Tamu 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 tamu. Kwanza ikiiva wala paka na lile ganda halitupu li. Raha raha, utamu.
Kwa nini wazikamua?
Unazikamua hizi ndimu, unazikamua ili nipate haya maji. Haya maji ndio naenda kuyasaga, kuya blend na zile pilipili, kwa sababu hii achari ya ndimu haitakikani kutia maji ya kawaida. Maji eti maji ya maji ni maji ya ndimu. Ukitia maji ya kawaida, pilipili yako ama achari yako yaoza. Kwa hiyo wapenzi, maji ya ndimu ndio mpango mzima. Wapenzi wangu, kama mnavyoona, tunaendelea na process hivyo. Mambo pambe, mambo pambe. Nitawaonyesha jinsi ya kublend. Tutie kwenye kitini chetu, tuanike juani inshallah kesho. Naambia ndimu hizi zina maji wewe, zina maji mashallah. Mrs.Cuppycake sio mchezo mchezo, zina maji sana. Sasa kama wewe pia ni mpenzi wa pilipili ya ndimu, na kuonyesha step by step, ukafanye na wewe, ama ukipenda ununue ya Miss Cuppycake. Ukikata ama ukikamua maji yako na yawe kidogo, usiongeze hata na maji mengine. Lazima uweke yale yale ya ndimu, yani hata kama yatakuwa kidogo, utafute ndimu nyingine ukate uongeze maji. Kama mwaona, nishamaliza kukamua maji yangu ya ndimu haya. Nitakata zingine manake maji yamekuwa kidogo. Ganda la ndimu latoka wapi? Tuseme hayo maganda unasema utashindwa, Mrs.Cuppycake yasema tutumie ganda la ndimu, lakini ganda litatoka wapi? Ganda ni ndimu, tutaikata upande kama hivi mnavyoona ninavyokata hivyo mara moja. Tutazitoa hizi tembe zake, kama wengine waita koko, tutatoa. Maanake ukiacha na hizi koko, hizi tembe zake za ndani ukiziacha, alafu ukishaifanya kila kitu, ushaiweka juani na kuna tembe bado ndani, zile tembe zafanya achari yako ama pilipili yako ya ndimu ya wakali.
Haiwi tamu, itakuwa sawa, lakini itakuwa kali. Sasa mimi hupenda sana kutoa hizi koko, hizi tembe. Hizi tembe zake mimi huwa hupenda kuzitoa. Hizi ndio nilizozibakisha ndimu zangu. Sasa hizi nitazikata nizitoe koko, nizitie ndani ya kitini chetu. Hizi zingine niendelee kuzifinya, maanake maji nawaambia maji haya, maji ni kidogo, mimi yaongeze. Inshallah tuendelee, mambo pambe tu, kila kitu nywe. Raha ya ndimu ama raha ya achari ya ndimu iwe na maji mingi, na ikiwa na maji mingi ndio wapata urojo mwingi. Wale wanao washawahi kula achari ya ndimu ama wanaopenda wananielewa. Urojo ndo kusema, urojo ndo maneno, maneno pambe, urojo ndio pambe. Kwa hiyo urojo ndio wapatikana mwingi. Sasa hivi wapenzi wangu, sasa tutengeneze urojo. Na urojo utokana na nini? Urojo utoka hapo kwenye maji ya ndimu. Niambie jamani, haja subscribe, subscribe channel yangu, tuzidi kupata mambo mazuri mazuri, tujifunze mengi, tupige story, tujifunze mapishi, tujifunze pilipili kuzipika achari za ndimu, tuongee maneno ya kiutu, tufunzane, tufundane insha Allah. Hivi kama huja subscribe, fanya hala hala, usipitwe na maneno, usipitwe na mpango mzima. Kuna zile ndimu ndogo, yani hazina maji na hivyo vitembe vyake ndani vingi, yani hivyo ndo vinjaza mtu. Waweza iona ndimu ukasema ndimu ile mashallah, ha, ndani ni tembe tu ndo zinjaza. Sasa hebu wewe niambie, kwa hizi ndimu zote mimi ninakamua, tembe zilizotoka ni hizi hizi, tembe kidogo, maji mingi, mashallah, alhamdulillah, mti wangu una rutuba bana. Kwa hiyo ukienda kutafuta ndimu, tafuta ndimu nzuri ili upate mambo mazuri, ili upate vitu vizuri mpenzi. Tushamaliza tayari maji yetu ya ndimu kama mnavyoyaona, tushapata haya. Hivi sasa tuenda twatoa hizi tembe hizi za ndimu hizi ndani, hizi tembe hizi twazitoa hivi, maanake ukiblend ukimwaga ule urojo hapa ndani na ina tembe mu ndani, achari yako ya ndimu itakuwa chungu, itakuwa kali. Ushaona? Na si wenyewe tunataka kula mpaka ganda.
Hii achari ya ndimu yalisha, ya kupa appetite kwa wale ambao hawana appetite ya kula na kwa wale wanaokula pilipili, maanake si wote wanaokula pilipili. Kwa wale wanaokula pilipili, mashallah, ukila na achari ya ndimu utakula. Wasogezee vizuri muone. Kwa wale wanaokula pilipili, ukila achari ya ndimu na wewe una appetite, huwa usema una appetite, chakula huwa hakiendi, sijui sisikii njaa, sijui nini, utakula hii ya kupatia appetite, hii yalisha, mashallah, yalisha. Sasa mpenzi wangu, mambo ndo kama hayo, mambo mazuri, mambo pambe. Utatoa moja moja, uhakikishe hujabakisha kabisa. Alafu hizi ndimu mimi nazipenda, zina nini kidogo ndani, zina hivi vitembe vidogo. Kuna zingine ndimu wapata ndimu na tembe nyingi, maji kidogo, tembe nyingi zijaa. Sasa na uhakikishe ndimu zako hazija, maanake kuna zingine huwa ndimu waiona ina kama kidonda vile, kama mbei yaenda kuharibika. Uhakikishe hujaitia hiyo kwenye hili, yani hii kupata ganda, labda uikamue upate tu maji, lakini ukisema waiweka kwenye, wanatakana ndimu haina kidonda chochote, yani nzuri. So watakana upate kama hivyo. Ukiweka ile ni kidonda, achari yako haitokaa sana. Achari ya ndimu huwa haiharibiki, lakini ukifanya vile ninavyokuambia, ukitia ndimu yenye kidonda ama iko karibu na kuharibika, ukasema vile ni ya ndimu tu, acha mimi nitie, haina nini, ndimu yako haitakaa sana, achari yako ya ndimu haitokaa sana. Sasa sisi tutoe tumalize, inshallah, tutengeze achari yetu, na huku tupige story kidogo. Mimi huwa nasema wageni baraka, wageni kwenye nyumba zetu baraka, mpenzi. Ni Mungu akikuletea mgeni ndani ya nyumba yako huwa anakuletea baraka, alhamdulillah. Lakini mimi nitasema wageni
Voice, voice, voice.
wengine si wageni. Wageni wengine wanakuja kuchunguza ndani kwako, wala vipi, wavaa vipi, wapika vipi, watia chakula na sahani gani, wapakulia wageni kwa sahani gani, wapakulia nini. Sasa hao nao hao tutawahitaji ama tutawaambia nini? Kwa sababu wanakera, wanakera na wanasinya. Na hii topic ama yani hili swala ni wengi sana la wasumbua ndani ya roho. Mtu amaliza kazi zake, mtu ankaa ampoteza muda wake, ankukaribisha wewe kwake, ankuandalia, anchomeka, ampika, Wenda mbio huku na huku kukaribisha mgeni, karibu mgeni, lakini mgeni ankuja hapo, ankuja na mato ya juu, hajakuja na ugeni, ankuja kuangalia, mpakulia kwenye glass, kikombe gani, sijui kisahani gani, wampa maji kwenye kikombe gani, wampa chai kwenye glasi gani. Mimi hao watu wananiudhi kusema la kweli. Mgeni njoo kama mgeni, mgeni njoo kama mgeni, ukuja kama mgeni, watu Wakuandalie, upikiwe, ukaribishwe, ukimaliza alhamdulillah, tuachie hizo baraka zako uende zako. Lakini leo mwingine ankuja na mato ya juu, Yuko moto, yuataka kujua wewe wala vipi, wawapikaje, wafanyaje, wampakulia mtu na nini. Jamani, jamani, si sawa na si vizuri, si vizuri hivyo mnavyofanya. Mwajijua ikiwa wewe una hiyo tabia ya kwenda kwa watu na kusema na kunini, acha tabia mbaya. Appreciate mtu alichokufanyia, appreciate mtu kaacha kazi zake, kakuangalia wewe, ankuandalia wewe, ankuwekea nini wewe, waenda kusema hata kama mtu hajakuwekea vile unavyotaka wewe, lakini pale si kwako, pale kwake yeye. Jamani, kuwa kama mgeni, kaa kama mgeni. Nashukuru mumenikaribisha, ondoka kama mgeni. Lakini mtu ataondoka hapo ataenda kusema maskini, hata kama unamfanyia vizuri, hata kama unampatia kitu, unampatia nini, mpaka na zawadi juu, lakini ataenda kusema oh, ile ndio sahani alionitilia. Sahani zenyewe zauzwa marikiti 200 200. Sahani zenyewe zauzwa sijui wapi shilingi ngapi. Sasa hizo ambazo zauzwa shilingi ngapi ndio uwezo wake. Wewe mwenye uwezo wa kwenda kununua Luminarc, wewe karibu na hiyo sahani ya 200 ama glasi ya 300, hiyo hiyo kuwa nayo hiyo hiyo. Kwanza mimi ukija kwangu kama na plastiki pia nakupa plastiki. Nikupe sahani za Luminarc kisa ama sababu ama kwanza tuanzaje mimi na yeye kwanza nikupatie sahani nzuri zangu, na najua kutoka hapo utaenda kunisema. Utanisema, najua utanisema, iwe ninakufanyia vizuri, iwe ninakufanyia vibaya, utanisema Swaiba. Sasa mimi chochote utakachopata kwangu, utapata plastiki, mimi nakupa tu. Wageni mzidi baraka kweli, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atushia baraka, mtu paka wakupa paka vitu vyake, shika kununulia mgeni. Wakitoka hapo hichi ndio kuja kunipa mimi, sijui nini nini nini, umeona umeona. Tena wale wakuja wawili wawili, watatu watatu wale. Wewe maskini kule wahangaika, ukifanya hivi ukifanya hivyo chomeka maskini wao nkaa huko kusema hizo za sahani mzisikia hata si nzito, sijui leo leo bakuli sijui jamani, jamani, punguzeni mzidi. Sasa turudini kwenye kutengeza achari ya ndimu. Elisha waambie, ikiwa wewe waumwa mwenzangu, sema hapo chini kwenye comment kama wako ama ushawahi wapata watu kama hao, sema. Maanake mimi siku hizi hata siwatii shughuli, niliridhika na nilichoka nao hawa watu. Haya, tayari naona
Story ulimaliza. Story ulimaliza.
ndimu zangu nishaweka kwenye mkebe wangu huno. Sasa hii naenda ku blend pilipili zangu na maji yangu ya ndimu kama unavyoona. Kuzifanya hivi, nataka zitoke maji kabisa. Ninawaambia maji ya kawaida usitie, maji ya kawaida hayatakikani, maji ya ndimu tu basi. Okay, kama mnavyoona maji yetu ya ndimu tutaenda kutia. Unaona mambo pambe. Haya, Lakini vitunguu vyetu tomu sitavi blend. Vitunguu tomu vitaingia huku vikiwa hivyo hivyo vizima, vikiwa hivyo hivyo vizima vitupe harufu na ladha. Okay, wengine zitaingia hapa chumvi na binzari manjano itaingia hapo. Haya, tu blend mchanganyiko wetu sasa. Inshallah mambo mazuri. Voila, tayari. Unaona zito zito, alafu ibadilika rangi kwa sababu ya hii binzari manjano ibadilisha rangi na pia ileta ile flavor yake. Mashallah, pilipili zetu zinasagika kabisa kabisa, yani kabisa, hakuna hata. Sasa waona mambo mazuri haya. Sasa tunaenda kuzimimina kwenye ndimu zetu, tutie na usijaribu kuweka maji hivyo. Bismillah. Mambo pambe, mambo pambe. Ushaona mpenzi, kila kitu hapo hapo. Hii pilipili ni tamu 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 tamu, kila pilipili ya ndimu, machari ya ndimu. Ingekuwa tua maji tungetia maji tukarudisha hiyo maji hapa, lakini haitii maji. Hiyo ni hiyo peke yake. Ushaona ndimu zetu ziko chini, maji yako juu, na mkebe wetu mashallah utoshea kabisa kabisa, yani si mkubwa na si mdogo, unatosha na vipimo vyetu vyote. Alhamdulillah, tushamaliza. Sasa hii pilipili itakwenda kukaa juani kila asubuhi, ni kuitoa juani, nipigwe na jua nje, yani kuitoa nje ipigwe na jua basi. Ikishakaa wiki hivi ndio utaona chinchi zitaanza kuiviana kwa ndani, zitaiviana mpaka utakuwa ukila ili rojo itakuwa zito, utakuwa ukila ili rojo wala paka na ili ganda la ndimu, yani ganda la nyumbuka lenyewe. Mashallah vile itakuwa imeiva. Mambo yenyewe ndo haya wapenzi wangu, mambo pambe. Pilipili kama hino ukitaka. Hayo ndo maandalizi, hayo ndo maneno ndo kuonyesha wafanya. Inshallah kila kitu kizuri. Ndimu utafute hivi vile nilivyokuambia, utafute ndimu zenye maji mengi, kwa sababu hautii maji, ni hayo maji ya ndimu ndo wafanyia kila kitu. Sasa wewe utafuta ndimu zenye maji mingi ndio uepuke hiyo kununua nunua mara hazijatoshea uende ukanunua tena zingine. Sasa huu mkebe wangu mwenyewe ndio hivi tutakwenda kuweka juani inshallah. Karibuni sana. Kama wewe ni mgeni hapa jamani, usisahau kusubscribe, bonyeza hicho kikengele hapo Nitawaletea content kalikali jamani, mapishi, maongeo jamani, tuongee, tuambizane, tufunzane, tufundane insha Allah. Bye, nawapenda sana.